Nadhani wote mnafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza kwa ufupi kwamba Tume ya Kudhibiti UKIMWI nchini iko kwa mujibu wa sheria na imeanzishwa kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 9 Januari mwaka 2001. Sheria hii ndio ilitungwa na kupitishwa rasmi, na hivyo basi ikawa na uhalali wa kuanzisha Tume ya Kudhibiti UKIMWI katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema hapa vizuri pale mwanzo kwamba sheria hii ilipoanza kufanya kazi mwaka 2001, kadiri tatizo la UKIMWI lilivyokuwa linaendelea katika taifa, ilionekana ni lazima kuifanyia marekebisho ya namna moja ama nyingine. Na hivyo basi serikali kwa kupokea ushauri wa wadau, lakini serikali pia kwa kuzingatia ushauri wa watendaji wa tume kwa ujumla wake, mwaka 2015 tulifanya tena mapitio ya sheria ya kudhibiti UKIMWI Tanzania. Lakini toka mwanzo tuliamua kwamba Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania iwe ni taasisi ambayo itajitegemea kwa kiasi kikubwa, lakini ifanye kazi zake chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya Waziri Mkuu imepewa kazi ya kuratibu shughuli nyingi za serikali ambazo zinaangukia kwenye sekta mtambuka. Na tuliona kwamba hata tatizo la UKIMWI ni tatizo ambalo limetambuka, linakwenda katika sekta zote. Ni lazima tuanze kufikiri kama taifa tutaendeleaje kusimama wenyewe ili tuweze kufanya vema mapambano haya dhidi ya tatizo la UKIMWI bila kutegemea sana sana misaada kutoka nje. Mwaka 2015, pamoja na mabadiliko mengine yaliyofanywa kwenye sheria, mabadiliko yaliyofanyika ilikuwa ni pamoja na kuanzisha mfuko wa udhamini wa kudhibiti UKIMWI Tanzania, ATF. Na mfuko huo uliunda, mabadiliko hayo ya sheria, serikali iliamua kwenye mabadiliko hayo ya sheria kuunda bodi maalum ambayo itaanzisha mfuko huo wa kudhibiti UKIMWI, na mwenyekiti wa bodi hiyo anateuliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wajumbe wa bodi hiyo watateuliwa na waziri mwenye dhamana, na tayari mfuko huo umeshaanza na bodi iko tayari na mwenyekiti yuko tayari, na mtendaji mkuu wa tume bado ataendelea kuwa ni katibu wa hiyo bodi ambayo itasimamia mfuko wa kudhibiti UKIMWI nchini. Sasa maeneo ambayo nilikuwa nafikiri kwamba tunatakiwa kuendana sambamba na malengo ya kidunia mpaka mwaka ambayo yanatupelekea mwaka 2020 kuhakikisha kwamba tunakuwa sambamba na ulimwengu mzima katika kuzero UKIMWI katika mataifa yetu, ni pamoja na haya yafuatayo ambayo ningeomba muyawekee msisitizo na kuyasimamia vizuri. Kuendelea kusimamia maambukizi mapya ya VVU na hasa kwa vijana, kwa sababu kwa tafiti tulizonazo zaidi ya theluthi moja ya maambukizi mapya hutokea kwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 na 28, na hasa vijana wa kike. Sasa hapo ndipo Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri kama ni afua, kama ni mikakati, kama ni nini, nafikiri hapo sasa tuanze kupambana. Tumefanikiwa kutoka asilimia 18 ya mother to child transmission mpaka asilimia 7. Kwa hiyo tunaweza pia hata kwenye hili la vijana tukijipanga vizuri tunaweza, na kwa kweli vijana wa kike ni lazima tuwasaidie. Na nimeona mwakilishi wa vijana hapa ndani kwenye commission ni kijana wa kike. Kwa hiyo nadhani hilo joho alibebe vizuri. Hiyo itakuwa ni ajenda muhimu sana.
Lakini jambo la pili ni kuzuia maambukizi mapya ya VVU na kuimarisha huduma za upimaji na matumizi ya ARV kwa makundi maalum katika jamii. Hapo kwenye matumizi ya ARV kwa makundi maalum katika jamii, hapo pia hebu wekeni nguvu. Na makundi maalum, hapo ndipo tunapowakuta wenzetu wenye ulemavu. Wenye ulemavu wana aina mbalimbali za ulemavu, na nadhani wanahitaji msaada wa kutosha na wa ziada, waweze kujua matumizi sahihi, muda mwafaka na aina ya dawa wanayotakiwa kuitumia. Lakini wako wavuvi ambao wakati mwingine wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana. Hao pia ni watu ambao wako kwenye maeneo hatarishi ya maambukizi mapya, lakini wanatakiwa pia wasaidiwe huduma za upimaji, lakini huduma pia za matumizi sahihi ya ARV. Lakini wako madereva wa masafa marefu. Kuna madereva wanaotoa magari hapa wana cross borders. Hao pia nadhani ni lazima kuwa na mkakati wa ziada kuhakikisha upimaji, kwa sababu hatuwezi kufanya matumizi mazuri ya ARV kama hatutafanikiwa kwenye upimaji. Lakini wako pia wenzetu ambao wanajishughulisha na kazi za uchimbaji wa madini kwenye machimbo. Huko nako ajenda ya upimaji, matumizi bora ya ARV. Lakini vile vile wako wafanyabiashara mbalimbali ambao wako kwenye maeneo hatarishi, na hapa sisiti kusema ni lazima pia kuhakikisha wale wanaojihusisha na biashara za ngono, pamoja na kujenga ushawishi wa kuwaondoa kwenye biashara hiyo, lakini vile vile wahakikishe wanahamasishwa kupima na matumizi mazuri ya dawa hizi za kufubaza virusi vya ukimwi. Na makundi mengine yote ambayo mtaona ni makundi yanayotakikana.